وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ هُوَ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ وَاسْتَعْمَرَكُمْ فِيهَا فَاسْتَغْفِرُوهُ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي قَرِيبٌ مُّجِيبٌ.
Na kina Thamud tuliwapelekea ndugu yao Saleh. Akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye. Yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo. Basi muombeni msamaha, kisha mtubu kwake. Hakika Mola wangu mlezi yupo karibu, anaitikia maombi.
قَالُوا يَا صَالِحُ قَدْ كُنتَ فِينَا مَرْجُوًّا قَبْلَ هَٰذَا أَتَنْهَانَا أَن نَّعْبُدَ مَا يَعْبُدُ آبَاؤُنَا وَإِنَّنَا لَفِي شَكٍّ مِّمَّا تَدْعُونَا إِلَيْهِ مُرِيبٍ.
Wakasema, ewe Saleh, hakika kabla ya haya ulikuwa unatarajiwa kheri kwetu. Je, unatukataza tusiwaabudu waliokuwa wakiwaabudu baba zetu? Na hakika sisi tuna shaka na wasiwasi kwa hayo unayotuitia.
قَالَ يَا قَوْمِ أَرَأَيْتُمْ إِن كُنتُ عَلَىٰ بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّي وَآتَانِي مِنْهُ رَحْمَةً فَمَن يَنصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِنْ عَصَيْتُهُ فَمَا تَزِيدُونَنِي غَيْرَ تَخْسِيرٍ.
Akasema, enyi watu wangu, mwaonaje ikiwa ninazo dalili zilizo wazi kutokana na Mola wangu mlezi, naye akawa kanipa rehma kutoka kwake? Je, ni nani atakayeninusuru kwa Mwenyezi Mungu nikimuasi? Basi nyinyi hamtanizidishia ila hasara tu.
وَيَا قَوْمِ هَٰذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةً فَذَرُوهَا تَأْكُلْ فِي أَرْضِ اللَّهِ وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ قَرِيبٌ.
Enyi watu wangu, huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu ni ishara kwenu. Basi mwacheni ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala msimguse kwa ubaya, isije ikakuangamizeni adhabu iliyo karibu.
فَعَقَرُوهَا فَقَالَ تَمَتَّعُوا فِي دَارِكُمْ 3 أَيَّامٍ ذَٰلِكَ وَعْدٌ غَيْرُ مَكْذُوبٍ.
Wakamchinja. Basi akasema, stareheni katika mji wenu muda wa siku 3. Hiyo ni ahadi isiyokuwa ya uongo.
فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا صَالِحًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِّنَّا وَمِنْ خِزْيِ يَوْمِئِذٍ ۗ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْقَوِيُّ الْعَزِيزُ.
Basi ilipokuja amri yetu tulimwokoa Saleh na wale walioamini pamoja naye kwa rehema yetu kutokana na hizaya ya siku ile. Hakika Mola wako mlezi ndiye mwenye nguvu, mwenye kushinda.
وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ.
Na ukelele uliwaangamiza wale waliodhulumu, wakapambazukiwa nao ni maiti majumbani mwao.
كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا أَلَا إِنَّ ثَمُودَ كَفَرُوا رَبَّهُمْ أَلَا بُعْدًا لِّثَمُودَ.
Kama kwamba hawakuwako huko. Hebu zingatieni. Hakika kina Thamudi walimkufuru Mola wao mlezi. Hebu zingatieni, Thamudi wamepotelea mbali.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na kwa kina Thamudi tulimtuma mmoja wao ambaye amefungamana nao kwa nasaba na mapenzi. Naye ni Saleh. Akawaambia, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu pekee, nyinyi hamna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Yeye ndiye aliyekuumbeni kwenye ardhi na akakuwekeni muimarishe na muitoe mavuno ya kukufaeni kheri yake. Basi muombeni yeye apate kukusameheni makosa yenu yaliyokwisha tangulia, kisha mrejee kwake na majuto kwa mlivyomuasi na mkubali kumtii kila mnapotumbukia katika madhambi. Hakika Mola wangu mlezi yupo karibu kwa rehma na mwenye kupokea maombi kwa mwenye kutaka msamaha na kumwomba. Tazama maelezo ya kiilmu juu ya aya 73 katika Surat Al-A'raf sura ya 7. Wakasema, ewe Saleh, hakika wewe ulikuwa kwetu mtu wa kutarajiwa mema na kupendwa na kutukuzwa katika nyoyo zetu kabla ya haya unayotuitia. Hivyo unatutaka tuache ibada waliokuwa wakiabudu baba zetu na tulioizoea sisi na wao. Hakika sisi tuna shaka na huo wito wako wa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Haya ni mambo ya kutilia shaka na dhana mbovu wewe na huo wito wako. Akasema, enyi watu wangu, hebu naambieni, ikiwa mimi kwa haya ninayokukuitieni kwayo nina ujuzi nayo vilivyo, na nina hoja za kunitia nguvu kutoka kwa Mola wangu mlezi, na ikawa Mola wangu mlezi kanipa mimi na nyinyi rehema itokayo kwake, nayo ni unabii na utume, vipi basi niende kinyume na amri yake na ni muasi kwa kutofikisha ujumbe wake kwa sababu ya kukusikilizeni nyinyi? Na nani wa kuninusuru na kunisaidia kuikinga adhabu yake nikimuasi yeye? Nyinyi hamwezi kuninusuru na kunikinga na adhabu yake, basi hamtonizidishia ila kupotea na kuingia hasarani, nikikutini nyinyi na nikamuasi Mola wangu na Mola mlezi wenu. Na enyi watu wangu, huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu amemfanya awe ni alama kwenu ya kushuhudia ukweli wa haya ninayokuleteni, kwani huyu ni namna mbali na hao mliowazoea. Basi mwachieni ale katika ardhi ya Mwenyezi, kwani yeye ni ngamia wake na ardhi ni yake. Wala msimfikishie uovu wowote wa kumdhuru, kwani mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakuangamizeni kwa adhabu iliyo karibu. Na wao wasisikie nasaha yake, wala wasimkubalie, kiburi chao na dharau yao iliwapelekea kumuua yule ngamia. Basi yeye akawaambia, stareheni na maisha yenu ya kilimwengu katika miji yenu muda wa siku 3. Kisha baadaye itakujieni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ahadi ya kweli, wala haina kinyume, wala haina uongo ndani yake. Ilipokuja adhabu yetu tulimwokoa Saleh na wale walioamini pamoja naye kutokana na maangamizo kwa rehma iliyotoka kwetu hasa. Na tukawaokoa na hizaya na fedheha ya siku ya maangamizo ya Thamud. Hakika Mola wako mlezi, ewe nabii, ni mwenye nguvu na mwenye kushinda. Basi tua ukitegemea nguvu zake na ushindi wake na msaada wake na nusura yake. Ukelele uliwatwaa kina Thamudi kwa nguvu zake na tetemeko lake na ngurumo lake, kwa kuwa hao walijidhulumu wenyewe kwa ukafiri wao na uadui. Kulipopambazuka wakawa katika majumba yao kimya, wamejinyoosha kifudifudi, maiti hawatweti. Mambo yao yakawaishia na alama zao zikaondoka katika majumba yao. Wakawa kama kwamba hawajapata kuwamo humo. Hali yao ni ya kumzindua kila mwenye akili azingatie na ajue kuwa hao kaumu ya Thamud walizikanya ishara za aliyewaumba. Na kwa sababu ya hayo ndiyo wakaangamizwa na wakatengwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu.